Wale aadaul Islam walipofahamu kwamba Waislamu lau wakiunganika pamoja watashikamana vizuri, basi sisi kuwavamia ndani yake itakuwa ni vigumu. Ndio maana sasa hivi ukiangalia mujitama wa Kiislamu tu haupatani, hauna kalima moja, tunatofautiana katika masaili ya kifurui ya kifikhi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wale maadui wa Kiislamu walivyotambua kwamba lau Waislamu wakiwa pamoja, sisi kuwafarakanisha ama kuingiza zile fikra zetu itakuwa ni ngumu. Ndio maana wanatumia zile siasa za kiutawala, farriq tasud, kwamba divide and rule. Ukiweza kuwa divide watu katika kabila, katika umma, wewe kuingia katika mji kama ule na kuutawala inakuwa ni vizuri ama inakuwa ni rahisi. Ndio maana sisi sasa hivi katika mujtama wa Kiislamu tu tunaitilafiana katika huyu anasoma bismillahi katika swala, huyu asomi, huyu anasoma kunuti katika swala asubuhi, huyu asomi. Wengine inafikia hadi mpaka tunafikishana katika tunatoana katika Uislamu, mtu anaitwa mushrik na mfano kama hii. Hizi zote zilikuwa ni fikra za uadui wa Kiislamu, kwamba anajua lau tukiwafarakanisha wale Waislamu katika mambo yao wenyewe kule ndani, basi itakuwa sisi ni virahisi kuwavamia na kuingiza zile fikra zetu.